Oh yes, bado tunaendelea na mastori ya town na leo tuko na producer maarufu sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Abba. E bwana, baada ya kimya kirefu sana cha mtu mzima Darassa, kumekuwa kuna fununu nyingi sana ambazo zilikuwa zinatokea mara huku mara kule, eti kwamba Darassa anatumia madawa ya kulevya. Ilibidi tumtafute mtu wake wa karibu ambaye ni producer Abba na kumuuliza, je, ili swala lina ukweli wowote? Leo tuko na Abba, mwangalie akiwa anafunguka zaidi.
Sasa hapo nashangaa mnasema Darassa haonekani. Sasa ameonekana vipi anatumia madawa ya kulevya? Kama haonekani kwenye Instagram, haonekani mjini, mitaani kama nyinyi mnavyosema. Mmejuaje sasa kama anatumia madawa ya kulevya kama haonekani?
Mashubwada wameleta taarifa.
Basi inabidi wao wapelekee taarifa waambie kwamba Darassa yuko poa na hayo madude ambao wanasema wao wanatumia, labda wanatumia kwenye ndoto zao wanavyoziota hawa watu. Kwa hiyo Darassa yupo, atumie chochote, yupo na family, yuko fresh, ana chochote. Mimi kama mwanake nasema, mimi nipo kila siku na Darassa, muda wote nikimtaka nampata. Yeah.
Kauli moja ambayo naichukua kwako ni kwamba Darassa hatumii madawa ya kulevya, si ndio?
Hatumii madawa ya kulevya. Labda hao ambao wanakuleta taarifa vibaya ndio wanatumia madawa ya kulevya, kwa sababu madawa ya kulevya yana sifa hizo za kuleta vitu ambavyo havipo duniani. Kwa wao wanaweza kuwa wanatumia madawa ya kulevya, wanakuletea taarifa au wewe pengine.
Uhisi labda kama unaficha donda ambalo baadaye litakuja kutumbua.
Mimi mwanaume afu mimi real nigga, siwezi kukimbia tatizo, siwezi kuficha tatizo. Kama lingekuwa ni tatizo nisingelikimbia kusema nimtenga mwanangu. Kama ningekuwa kwa tatizo mimi ningekuwa naye na ningeweza kulionyesha kwa watu kwamba kweli nina tatizo, naomba msaada. Lakini sio tatizo kwa sababu hatumii, sijawahi kumuona na hivyo vitu. Ni jambo ambalo nasikia tena nasikia kwa uchungu sana kutoka kwenu yani. Sijui nani ambaye anaamua kuongea ujinga kama anaongea.
Tufanyaje sasa ili hizi stories zisiendelee kuwepo na Darassa mwenyewe awe kwenye sehemu ambayo iko sahihi, kwa sababu watu wanaamini juu ya ile ambayo tunalizungumza.
Mimi nadhani yoyote anayeongea uongo kuhusu Darassa, mimi nikikutana naye kwanza nitamgonga kwanza.
Utamgonga ngumi ama?
Nitamgonga kweli kweli yani, kwa sababu huwezi kuongea vitu ambavyo vijui. Kitu usichokijua bora ukaushe. Darassa haonekani, sawa. Sasa wewe umeonaje anavuta madawa kama haonekani? So it means wewe unamuona sasa. Si ndio maana yake? Si ndio? Basi kama ndio hivyo wanavyoongea, acha waongee wanavyoongea. Darassa yupo mwanangu fresh.
Tuambie nini plan za Darassa na kitu gani kinampelekea anashindwa kupost hata picha kwenye mitandao yake ya kijamii?
Mimi nadhani ni uamuzi wa kawaida tu, kwa sababu kuposti au kutokuposti sio issue kwenye muziki, sio. Kitu ambacho kinahitajika kwenye muziki ni kutoa kazi ambazo watu wanazitaka. Si ndio maana yake? Kwamba muziki Darassa ndio unamhusu, then muziki wake ndio atoe. Kwa hiyo mimi nadhani wasubirie, kwa sababu hata mwanzo alivyokuwa anatoa ngoma hakuna mtu ambaye alikuwa anamwambia Darassa toa ngoma. Yeye mwenyewe na management ndio alikuwa anamwamulia kutoa ngoma siku hii, yeye mwenyewe kufanya. So nadhani mambo ukishakaa, sisi as a management tukishaamua tano tano ngoma, kwa sababu ngoma zipo nyingi tu. Ni just a matter of mipango yetu inavyotuambia tufanye. Yeah.
Wanaota mapembe ongeze mkia, na ukinibip tunakupigia. And let me make one thing clear. Bra bra bra, staki kusikia. So simba so chui so mamba, ngozi yangu inatosha kujigamba.